Unaona sasa umuhimu wa mama? Yaani sasa hivi ni mtu mwenye mawazo. Unakonda kaa nini? Kazini kwenyewe umefukuzwa. Mama angekuwepo hapo singekuwa na kufariji hata kidogo. Ukiona sasa hivi wewe na pombe, pombe na wewe.
Kuna sehemu nataka niwapeleke. Kiukweli nimechoka kuishi na nyinyi. Mama yenu ndio hivyo kawatoroka. Kwa nataka niwapeleke mkaishi na bibi yenu.
Yaani mimi bora nikae kwa mamangu, siendi kukaa kwa bibi watu nipeleke chini. Mimi yaani peleke chini, mimi siendi. Mimi nipeleke kwa mamangu.
Lakini unapakumbuka nyumbani kwao na mama yako? Si unaweza ukaenda wewe ukamwambia mama arudi, maana mimi naona aibu. Si unakumbuka nilikuwa namfanyia vituko?
Kwani mimi ndio nimemkosea? Si wewe ndio umemkosea?
Ndio nafahamu wewe ni mtoto wake na wewe ni mtoto wangu. Mimi baba yako lazima nikutume. Sikia nikwambie, Monica mtoto wangu. Ni kweli mama yako nilikuwa namnyanyasa, si ulikuwa unaona?
Sawa baba, sijakataa kwamba watu sijui nini kutuma. Mimi kwani ndo nimemkosea? Inabidi wewe uliomkosea uende kwa mama, uende kumwambia hivi na hivi na hivi na hivi. Kwani mimi kwanza kwa mfano mimi nikifika huko naenda kumwambiaje? Kwa nini wewe usiende ukamwambia mke wangu nini ni hivi na hivi na hivi? Sasa mimi nikifika huko naenda kumwambia nini?
Namwambia mama tumekukumbuka, rudi nyumbani kwako. Haya, hiki kizazi hiki. Hodi. Hodi. Hodi.
Karibu.
Mama.
Oh, jamani, wao wageni. Oh, jamani.
Mama, shikamoo.
Baba, hujambo?
Jambo.
Baba Monica. Wow, oh, chie jamani mwanangu, jamani mume wangu, jamani chie huyo, jamani chie.
Pata viti.
Hujambo? Pata viti, pata. Mara baba. Hujambo?
Habari za hapa?
Safi za nyumbani.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Leta hapa viti. Karibuni sana. Karibuni. Karibuni. Mambo. Njoo nikupakate hapa. Njoo, njoo mume wangu nikupakate. Ah, Sasa huko.
Mama nzuri, nzuri kiasi, japokuwa kuna matatizo madogo madogo yamejitokeza.
Sio madogo bibi, ni makubwa kabisa.
Mama, ukweli mpaka sasa niko single kabisa. Nilikosana na mke wangu, meondoka, yuko kwao, ndio maana nimekuja.
Sio kwamba umefarakana. Yaani alikuwa na yaani hivi, alikuwa anamnyanyasa kila siku mama, ndio maana akaondoka.
Alafu na wewe unasikia Monica hakupiga,
Tunasingizia uongo hapa.
Hapana, usiseme kama utapiga mtoto. Mimi taarifa zako zote nimeshazipata wewe mtoto wewe. Na nilikuwa ninakutaka, umejileta mwenyewe. Mambo uliyomfanyia mtoto mimi nayajua yote, mpaka zaidi ninafahamu. Sasa kilichokuleta hapa nini? Kuniambia mama kwamba mwengangu kaondoka.
lakini huyu mama unamfundisha nini? Anatakiwa aongee kama anaongea na babake.
Hebu sikiliza mtoto. Mke wako mwenyewe kaja hapa kanieleza kila kitu. Unafikiri mtoto haoni? Atasema uongo huyu? Si anaona visa ambavyo unamfanyia mamake. Huyu ni mdogo, huyu asijui lolote.
Mama ni sawa, lakini zamani kama nimekukosea, lakini kuna kitu ambacho kimenileta mama. Kiukweli kazi imenielemea nyumbani, majukumu yanakuwa mazito kweli, yananizidi kipimo. Kwa mama, nimewaleta wajukuu zako ili uje uishi nao, lakini kama dereva atakuwa anakuja anawachukua asubuhi, anawapeleka shuleni na anawarudisha.
Hivi una akili timamu? Uniletee mimi watoto? Ujinga wako uliofanya wewe ukatana na mke wako, mimi uniletee watoto nikulelee mimi watoto. Nilikulea wewe ikatosha. Sio watoto wewe huko na mamake yupo.
Sisi wenyewe amekuja huku ametulazimisha. Sisi wenyewe hatutaki.
Lakini dereva atakuwa anakuja asubuhi, anawachukua na anawapeleka shule na anawarudisha.
Hivi wewe una akili? Sikai na mtoto wa mtu aina yote ile. Wajukuu zangu ninawapenda sana. Ninawapenda sio kama siwapendi. Ila baba yako ana tabia mbaya na chafu. Na sasa hivi nataka utoke.
Yaani sana sana.
Ninaomba uondoke.
Na sisi hatutaki.
Amka uondoke, beba mizigo yako.
Amka twende.
Ninawapenda. Hebu nenda. Sasa kaka na watoto na mama yao yupo. Umesikia? Wale ambao wamekuponza wewe ukaacha mama yao waende wakalee.
Mama, ni wajukuu zako hawa.
Ndio ni wajukuu zangu. Ninawapenda sana. Naomba uende. Hebu ondoka nipishe. Mwana Isaya wewe. Eti mama nimekuletea watoto unilelee. Mimi nikulelee watoto wewe? Nenda kule bwana. Mwana Isaya wewe. Allah. Chezea hangine hapa hakuna. Acha mimi watoto. Kwenda zako.
Ndio hivyo, tusamehe, yaani tusamehe. Kwa sababu kama unavyojua mimi ndio nilikuwa nakuombea kazi kwako na mambo ya kifamilia ndio yamenifikisha hapo leo hii. Kwa hivyo ni kama vile ni hata ukinifukuza ni kama unaniachia tu mizigo mingi. Nakuomba nisamehe.
Unajua Nyamizi, sihitaji kuongea mengi kwako kwa sababu wewe unajua hizi biashara tunazofanya na pia unajua kazi zetu zilivyo. Na ukishakuwa na kampuni na maana unakuwa una manage, lakini hii lote liko ndani ya uwezo wangu. Naweza nikatatua. Tatizo ni moja tu Nyamizi, kwamba huyu mdogo wako anaweza kuwa makini na kazi anayoifanya au hawezi kuwa makini.
Ni matatizo tu ya kifamilia ndio yaliyonipelekea kufanya hivyo. Hiyo kazi imenishinda
No, nimeshaongea mimi na muda mrefu sana. Na niliongea naye like mdogo wangu, like mimi bosi wake, umenielewa? Lakini bado alikiuka. Peter, ni mara ngapi tumeongea mimi na wewe? Sasa hebu niambie kwa hichi cha leo nitakachokubali leo, atachofanya cha ajabu ni kitu gani ambacho mimi nikakubaliana naye?
Nitaongea naye tena. Niachie hiyo.
Kwa sababu akili yangu ina majukumu mengi, siwezi kuwa na majukumu tena ya kuweza kumwangalia yeye anafanya nini. Sawa. Ila ripoti zake zote zitakapokuja ofisini zikiwa mbaya, basi sina budi kumfukuza tena kwa mara ya pili, ambayo sitakuwa na msamaha wowote.
Asante sana bosi.
Kwa unataka kugombanisha mimi na rafiki yangu? Unajua tulipotoka?
Hapana kabisa.
Wewe ondoka. Usubiri nini hapa?
Basi haina shida, mimi nilikuwa nataka tu kama kama sita.
Nzuri, karibu.
Asante, kwema.
Kwema tu, karibu.
Asante.
Karibu sana mama.
Kwanza binafsi naomba msamaha. Nimekuja Waswahili wanasema ukubwa jalala. Ndio kilichonileta kwako.
Ndiye mamangu.
Lakini mimi nimekuja hapa kwa nia moja tu. Ni kumwomba wifi yangu arudi nyumbani. Mama watoto anateseka. Mama watoto anateseka eti.
Umekuja kuomba msamaha kama kumuombea yeye. Lakini hebu nipende kusema kitu kimoja. Tumuite wifi yako.
Sawa.
Asante. Amina. Amina. Hebu njoo kidogo.
Shikamoo. Shwari.
Marhaba jambo.
Jambo.
Kwema.
Wewe za kwako?
Njema zapa.
Salama za kwako.
Njema mwenzangu, ndio nisusa huko.
Kwani nataka kaka yako.
Hata mimi nimekosea nini sasa? Hata kuja kunisalimia mimi ndugu yangu.
Hujanikosea. Wewe ndugu yako mwenyewe hakuogopi. Mie nije pale anitoe pua.
Mwenzangu, kwani mimi tushagombana? Wifi mimi nimekuja. Nakuomba urudi nyumbani.
Ah! Oh.
Ite, nakuomba urudi nyumbani.
Mie Ricarda, Amina.
Nakuomba.
Nirudi wapi? Kwanza wewe umekuja umemwacha yeye nyumbani.
Wanasema ukubwa jalala.
Yule mwanamume alikuwa hanitaki, alikuwa analetea wanawake ndani, leo ananitaka.
Ulivyokuwa na mfahamu wewe si yeye tena. Dunia mchapa.
Tena yapi yale madaha yote wanawake
Wifi,
hivi. Lakini wifi, ngoja wewe wifi ulikuwa huoni?
nisikilize. Yule pale tayari dunia ishampiga. Watoto wanateseka. Watoto wanateseka. Dunia ishampiga. Dunia ishampiga, mimi mwenyewe nishakuja kuniomba msamaha.
Na watoto hawezi kuteseka kwa sababu kaniambia na wanawake wengi wa kuweza kuwalea.
Ah, hivyo wanao ulishawaona?
Mimi hata sitaki kuwaona.
Monica ulishamuona na chini? Kwa taarifa yako Monica kaungua.
Nasema
Kaungua. Kaungua. Maana hakuna mtu akumpikia, hakuna mtu akumsaidia. Baba yake akiondoka zake asubuhi, ndio hivyo mpaka jioni. Anaacha kila kitu hapo. Ndio amekuwa si ndio house girl, si ndio mama mwenye nyumba. Yaani yeye ndio akupika, yeye ndio kupakua. Baba yake akiondoka asubuhi kaondoka. Sasa yule ndio analea mdogo wake.
lakini yule kaniambia na wanawake wengi tena kuwalea watoto, lakini nini wifi, lakini nini kudhalilishana kiasi hiki?
Wako wapi nyumbani? Sijaona hata mtu mmoja, hata nisingeweza kukubali. No, nisingeweza kukubali ujinga huo hata siku moja.
Lakini
Hayo maisha ndio unayataka eh?
wifi si kama nayataka eti kaka yako huyo.
Basi, kwani na wewe tumemaliza. Kama hutaki basi mama, nakuomba, wajukuu zako wanateseka.
Kwa yote mama, asante. Kwanza ninashukuru sana maana umeongea maneno ya busara yenye hekima ndani yake, na hata kuna wakati mwingine mama nimekufurahia sana eti. Naona. Sasa sana sana kuhusu watoto, mimi yani ninavyojua kabisa hata kweli kurudi arudi tu kwa watoto wake, kwa sababu wanateseka kwa aina. Watoto ni mama.
Monica kaungua jamani.
Mama na wewe pia.
Hapana.
Mtoto kaungua, mtoto kaungua, mtoto
Nimekuja nikiwa nimechakaa, sura imepigwa.
Nalijua hilo.
kaungua.
Si
Nalijua hilo. Eh?
Mkwewe. Kwe.
Mama, shikamoo.
Marahaba, jambo baba.
Si jambo za hapa?
Salama kabisa, habari za nyumbani?
Nzuri tu.
Karibu baba.
Asante dada, habari?
Njoo kae hapa tuyamalize. Mnayaanzishaga, mnayakoroga, mnashindwa kuyamaliza. Mnabaki kutupa aibu tu wengine. Njoo kae basi. Kaa hapo kwa mwenzako. Kaa hapo kwa mwenzako tuyamalize.
Mke wangu uzima upo lakini?
Wewe kaa, nisikilize mimi. Mbona uko nisikilizi? Ungekuwa unajua hayo tungefikia hapa leo kunipa aibu yote hii. Kaa hapo. Mama, kama nilivyokuambia, kweli mimi nimekuja hajui, ndio maana unamwona mwenyewe kashangaa kunikuta hapa. Unaona? Kabadilika, Ndio kama hivyo unamwona kakimbia, si katoka wapi? Muone hata anavyofanana. Kisha badilika.
Mama,
Beba.
naomba unisamehe. Kweli nilikosea mamangu.
Ndio.
Mke wangu nimemnyanyasa sana. Nakiri leo kwamba nilikosea.
Ndio baba.
Naomba unisamehe mamangu. Najua pengine ni vigumu kuamini, lakini ni kweli nimejifunza kupitia hili. Nimejifunza mengi mama.
Kama nilivyoongea ya kwamba kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Kwa hiyo haya yote tutayasawazisha mahali hapa, madam umekuja.
Sawa mama, asante. Nitashukuru sana. Mke wangu.
Tafanyaje tena? Alafu mshukuru tu na dada yako. Tena mshukuru dada yako sana tu. Yaani mshukuru dada yako ana hekima kwa sababu ingekuwa sio hata nisingerudi.
Mke wangu, unajua nimejirekebisha sana.
Hapo mwenyewe umekuja kama umetoka nani? Ngoja nisimalizie.
Mimi sio Peter yule uliokuwa unamfahamu. Mimi ni Peter mpya. Naahidi hutojuta tena. Hutoumia. Twende kwako ukalewa nao.
Kwa sharti moja. Ukinisaliti tena narudi.
Siwezi.